Na natumia nafasi hii kama Mtanzania na mzalendo ambaye nimeona eneo hili limekuwa linawaliza wengi na vilio vimekuwa ni vingi. Nikasema nikinyamaza, mchango wangu utakuwa ni nini katika taifa hili kwa upande huu wa ardhi. Leo nitazungumza kidogo kuhusu migogoro ya ardhi na juhudi ambazo serikali imekuwa ikizifanya tangu mwaka 1995 wakati Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi by then akiwa rais, kwamba migogoro ilikuwa ni mingi sana, mingi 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 sana. Rais ikasumbua serikali. Baadaye president akapata wazo kwamba tutengeneze tume, ikaitwa Chief Justice Commission, ambayo ilipita nchi nzima ikikusanya maoni ya wananchi ni jinsi gani wanaweza wakatatua migogoro yao. Ilikusanya maoni, ilipeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais, na kikubwa ilisema kwamba hizi mahakama zinazotatua migogoro ya ardhi zisiwe chini ya serikali. Ikaja na proposal zake ambazo baadaye mambo yalivyokwenda ikaundwa mabaraza, lakini mwanzo kulikuwa na mabaraza ya kijiji, kulikuwa na baraza la kata yaliyoanzishwa mwaka 1985, kuna mabaraza ya ardhi na nyumba, na mahakama kuu kitengo cha ardhi na mahakama ya rufaa. Kwenye mchakato huo mwaka 1900 ikatoka proposal kwamba mwaka 1999 zikatengenezwa sheria mbili, sheria ya ardhi ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Sheria hizi zote mbili zilitungwa, nia na madhumuni ilikuwa ni kutafuta jinsi gani ya kupanga matumizi ya ardhi na jinsi gani ya kutatua migogoro, na ndio maana kifungu cha 167 kiliapa sheria hiyo mamlaka ya kufungua ya kuanzisha mabaraza, mfano baraza la kijiji la usuluhishi, baraza la kata yaliyokuwepo. Yale mabaraza ya kata ya mwaka 1985 yalipewa mamlaka ya kusikiliza makesi ya ardhi, ambayo yalikuwa yanasikiliza makesi ya ardhi kipindi hicho na yanatoa maamuzi ambayo maamuzi yake yalikuwa yanakuja kukazia hukumu kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Lakini baadaye ilifanyika mabadiliko miaka michache iliyopita ya kuyanyima mamlaka ya kusikiliza, ikawaachia mamlaka ya usuluhishi. Kwa hiyo makesi mengi ya ardhi sasa hivi yanaanzia mabaraza ya wilaya, mabaraza ya nyumba ya wilaya, wanaita ni District Land and Housing Tribunal, ambayo ili uweze kuanzisha kesi kule lazima upate certificate msuluhishi kata, ikishindikana then basi mlete malalamiko mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Baada ya kusikiliza makesi hayo mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, ambaye hataridhika anaomba nakala ya hukumu na mwenendo, ana appeal, anakata rufaa kwenda mahakama kuu, na mahakama kuu kama hataridhika anakwenda Court of Appeal, ambayo ndio mahakama ya upeo kwa nchi hii. Wanaokwenda kwenye mabaraza haya wengi nimeona shida ni uelewa. Uelewa umekuwa ni mdogo, elimu juu ya haki za mtu kwenye ardhi ni mdogo sana. Ni mdogo kwa maana ya kwamba watu wengi hawajui haki zao. Wengine haki ni ya kwake, lakini anakaa pale, muda unapita miaka 12, kwa anakutana na kigingi kinachoitwa law of limitations, kwamba yuko time barred, anazuiliwa kudai ardhi hiyo kinapopita kipindi cha miaka 12, ikiwa alikuwa anajua ardhi ni ya kwake, aliyemnyang'anya ardhi yupo, anajua wazi kwamba ile ardhi alikuwa anaitumia na hakuidai kwa kipindi cha miaka 12. Anakutana na sheria ya ukomo ya mwaka 71 iliyofanyiwa marekebisho, anakuwa time barred to claim the right of his own land. Sasa hii ni elimu. Kwa hiyo mimi wito wangu katika hili ni kuvitaka vyombo vya habari vitumie muda mwingi kuwaelimisha umma juu ya haki zao katika ardhi. Kwa kipindi ambacho nimekuwa nikifuatilia kwenye medias wakati wa Mheshimiwa marehemu Joseph Pombe Magufuli, mikutano yake mingi kero zilikuwa ardhi, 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 ardhi. Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi, nimeona Sasa hivi kero kubwa Arusha ni ardhi, lakini kero iliyoko Arusha iko almost all over the country, kila mahali. Ukienda Kilimanjaro is the same, ukienda Mwanza is the same, ukija Dar es Salaam ndo kabisa. Lakini pamoja na hapo, hawa viongozi wanapopita unaona hizi kelele nyingi. Kuna mambo machache ambayo nitayasema. Waziri wetu tuliye naye sasa, Jerry William Slaa, amejitahidi sana kwa kipindi kifupi kutatua hii migogoro. Mahakama zinasikiliza na kutatua, lakini viongozi wa kisiasa na administrative our leaders wanatatua. Kwa hiyo kazi ya waziri nimeiona ni nzuri sana na anajitahidi sana, japo baadhi ya watu wanambeza, lakini ukweli ni kwamba historia ya migogoro ya ardhi nchi hii ni ya muda mrefu sana, si ya jana wala juzi, na itaendelea kuwepo unless tumekubali wote kukubali kwamba tatizo hili ni letu na tutengeneze na mifumo tulio nayo tuimarishe na tulete mabadiliko, tufanye modifications ili tuweze kutatua migogoro. Waziri William Lukuvi alifanya kazi kubwa sana Wizara ya Ardhi na alitengeneza mifumo mizuri na inakwenda, lakini kazi ile ilikuwa ngumu. Amemwachia kijiti Jerry, amemwachia kijiti Mheshimiwa Mabula, naye amefanya ya kwake. Kwa unaona viongozi waliopata nafasi ya kuwa viongozi waandamizi kwenye Wizara ya Ardhi walipata shida, migogoro daily, utatuzi, utatuzi, you are here today, tomorrow you are there. Sasa iko hivi, mimi nitasema mambo machache. Kuna watu ni wachokozi by nature, yani wao kwenye swala la kuanzisha migogoro hiyo wao ni mabingwa. Zipo, nadhani wanafanya hivyo kwa sababu pia hakuna sheria kali za kuwaadhibu hawa watu ambao wanaanzisha migogoro. Wanaanzisha migogoro kwa sababu anasikiliza kesi, kesi inasikilizwa inaisha, anatakiwa alipe gharama, unakuta hana gharama, unatakiwa akulipe, unamkamata kama civil prisoner, utekelezaji unapofanyika, anakaa rumande kwa gharama zako, unampelekea chakula. Sasa kuna watu they are busy body, they are litigant by nature, yani wanapenda kesi, unakuta anatesa anatesa watu, kesi ikiisha hawezi kulipa gharama. Kwa nini fikiri tunatakiwa tutafute sheria kidogo ambayo ni kali kushughulika na wale ambao wanajulikana, ambao wanasababisha migogoro hii, ili akijua mwisho wa siku kwamba ninapochokoza au kuanzisha mgogoro ambao unachukua gharama kubwa ya serikali, muda mwingi wa wadahawa wa kukaa mahakamani, ajue end of the day kuna adhabu. Kuna watu wanakwenda kwenye mabaraza ya ardhi, kuna watu wanakwenda kwenye mahakama kuu, anajua kabisa from day one mimi sina haki, lakini anakwenda. Well, katiba inampa kila mmoja fursa ya kwenda kulalamika, lakini tunatumiaje huu muda? Yaani tunatumiaje hii fursa? Tunatumiaje hii haki? Kumbuka, unapokwenda mahakamani, wewe unatakiwa ufanye kazi za uzalishaji, ufanye. Wewe unakwenda pale, kuna jaji au kuna mwenyekiti au kuna hakimu, unaenda kumtumia, yule ni resource. Lakini unakaa kwenye chombo kinachoitwa mahakama kwa miaka 5 6, unapigania jambo ambalo wazi kabisa huna ushahidi, ardhi si yako, lakini umekaa pale unasumbua mawakili, unasumbua mwenyekiti, unasumbua jaji. End of the day unamaliza, alafu tupe basi gharama ya miaka yetu 6 uliotusumbua kwa sababu umeshindwa kesi. Hana 10. Pengine unamkuta huyo mtu amezaliwa na mtumbo, ameishi Dar es Salaam, amechokoza, baada ya kesi kuisha anatakiwa alipe gharama, nyumba anayokaa ya kupanga, anamaliza usiku anapoambiwa kwamba kuna utekelezaji, labda pengine imetokea amri ya kumkamata as a civil prisoner kwenda kufungwa na aletewe chakula na yule ambaye amemtesa miaka 6, anachukua kigodoro chake, vibakuli, kijiko, anakimbilia na mtumbo, humpati. Sasa unajiuliza for how long? Lazima tubadilishe sheria hii. Habari ya kusema eti unamkamata mtu as a civil prisoner amekutesa miaka 10 na ardhi yako, mpelekee ugali, hii chai, hii sijui kitu gani, tuachane biashara. Lazima sasa hivi tukubali kwamba tufanye marekebisho. Lakini wale pia ambao wanatumia muda mwingi kwenda kwenye hizi mahakama kwenda kusumbua watu na kukwapua ardhi za watu na kusumbua, kusogeza mipaka, kukodisha nyumba za watu, hutaki kulipa kodi. Ifike mahali ni lazima sasa tuone kuna haja ya kubadilika, ziwepo sheria kali ili kupunguza hizi kelele za viongozi kila anapokwenda mkuu wa nchi. Mfano pia ni kipindi ambacho Mheshimiwa Makonda alikuwa mwenezi, kila alikokwenda, kila azikuwa nyingine ni ardhi. Hapa kwenye ardhi hapa panatakiwa patafutiwe mwarobaini, lakini si kazi ya mtu mmoja.
Inamlemea waziri. Tunahitaji kila mmoja ashiriki katika hili, tumsaidie, tutoe mawazo yetu, maana wanaosumbua kwenye haya makesi haya wamo ni Watanzania, sio Wakenya, wamo ndani yetu, ni lazima tushughulike nao. Na niseme mimi ninataka kuamini kitu kimoja, kwamba tutakapokuwa na sheria kali, hii migogoro itapungua.